ربنا اجمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب الوفا. ربنا اجمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب الوفا.
ربنا اجمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب الوفا.
ربنا اجمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب الوفا.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tutaweka maudhui hasa ya mfululizo. Lao mtu atakuwa mwenye kutuandama katika darasa kama hili, atayapata maudhui ni hasa yaendelea moja kwa moja, na maudhui yenyewe nimechagua insha Allah taala yatakuwa ni sharafu ummati Muhammadia, utukufu wa ummati Muhammad, ambao kwamba tutategemea kitabu cha al-Imam al-Habib al-Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki al-Hasani. Ameeleza mambo mengi kabisa utukufu wa ummati Muhammad. Hili ni darasa kila siku ya Jumatatu Masjid al-Azhar Mambrui, kila baada ya Isha, na takriban darasa hili inaendelea sasa kama miaka 25, basi mfano ni 20, lakini mfano miaka 25. Na sababu ya darasa kama hili, mzee wetu Sheikh Omar Al-Amudi alipoona hapa hapana darasa, akamwendea Al-Habib Al-Imam Ar-Rahil Al-Habib Sayyid Muhammad Al-Bid, bwana tuomba na Masjid Al-Azhar kuna darasa. Nikaitwa mimi nikaendelea kumsikiza kwenye hiyo darasa ikawekwa na ni watu wawili. Kila sisi tukaendelea hapa, mzee wetu Sheikh Omar Al-Amudi ndio kwenye msikiti huu thawabu za msikilia na amri kutoka kwa mzee wetu Al-Habib Sayyid Muhammad Al-Bid. Sasa tumeonelea na sisi tufanye da'wa kwa njia hii ya kisasa. Ala kulli hali, pengine kuna mtu atakayekubali na yeye atakuwa atashiriki katika fadhila kama hizi, na mimi nitaendelea, lakini na walimu zangu nimeshakuwa ruhusa, ikiwa siku pengine mgonjwa, nimesafiri, hiki kipindi cha haya maudhui sharafu ummati Muhammadia isikatike, na Qur'ani itaendelea kama dakika 20, kama ni robo saa, kisha na hii nayo itakwenda takriban kwa dakika 20 ili watu wafahamu kwenda wapi. Sharafu ummati Muhammadia, wewe wajijua kwamba ni katika ummati Muhammad, na kisha wajijua ni katika mtu mtukufu. Haya, ni nani hao ummati Muhammad? Ni wale walioingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Hawa ndio ummati Muhammad, man radiya billahi rabba. Sababu kuna watu wakubali Mungu. Pia sisi tunasoma tumridhie Mungu na tumjue Mungu ni nani. Man radiya billahi rabba wa bil islami dina, na hawa ummati Muhammad wakakubali Uislamu ndio dini, wakamkubali na Mtume Muhammad ni mtume. Hawa ndio ummati Muhammad. Sasa hawa ndio ummati Muhammad kwamba wako nani? Je, na wengine ni nani? Takriban binadamu sote ni ummati Muhammad, bidalili qaulihi ta'ala, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Si wewe tunaosali, unaofunga, unaohiji. Mtume ametangulizwa kwa watu wote, na nitakupa dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuenda yuwatembea muda, akaona tusi, akaona maiti amebebwa, na maiti yule alikuwa ni kafiri. Akauliza, Nani yule alikufa? Akaambiwa ni fulani maiti yule na ni kafiri. Basi Mtume alisikitika akasema, uliaminisha poka maskini ndio motoni. Ni umati gani huo? Umati Muhammad. Kwa ajili hiyo Majusi yaingia, Nasara yaingia, Myahudi yaingia, itakuwa wote nao hao. Hao ni ummatun bid'awa, hawa ni umma katika kulinganiwa. Majusi alinganiwe, Nasara alinganiwe, Myahudi alinganiwe, nani kafiri alinganiwe, wathani alinganiwe. Ummati Muhammad alayhi salatu wasalam. Tumeshinda kwa nini sisi ummati Muhammad? Ummati Muhammad tumewashinda watu kwa imani. Ndio sasa nafuata kitabu cha Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki, ameandika hapa Rasid ummati Muhammadiyya min al-iman. Utaona namna gani ummati Muhammad tumewashinda watu kwa imani. Haya, tuanze. Akaanza katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotuambia amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Aya hii iko katika Sura al-Baqara. Sura al-Baqara ni sura madaniya. Ila Al-Qurtubi asema kipande hiki kilishuka siku ya Miaraji. Ukisoma Sura al-Baqara utaipata hili imeteremka Madina. Qurtubi asema la, hapa kipande hiki amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, ni Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda Miaraji. Amemwamini Mwenyezi Mungu mtume yale aliyomteremshia yote. Kisha hapa kukapita kitu, mtume naye akalilia ngoma, basi nitakuwa mimi peke yangu imani hii, tukatiwa na sisi walmu'minuna nao kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wallahi hii ni fakhri kubwa sana. Basi itakuwa sisi kwa imani ndio tumewashinda. Naam, tumewashinda. Nitakusomea aya nyingine ambayo kwamba hii ndio aya kubwa zaidi. Al-Malik ametia katika kitabu chake, sisi walmu'minuna kullun amana billah. Haya, wasikize watu wengine. Watu wengine walitukanwa katika vitabu zao, wakaambiwa afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, huku sisi tumeamini sote. Haya ilikuwa vipi? Hawa walipewa ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waache kupigana, waache kuzozana, waache kuteka kuwasamehe mateka. Katika zote hizo wao wakashika kipande kimoja tu, kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha fidaa, ambapo kwamba sisi si namna hiyo. Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sasa hapa tumepata kasheshe kidogo tuelewe, walmu'minuna kullu amana billah. Tutaamini mwenye Mwenyezi Mungu namna gani? Sasa ndio tauhidi itaingia hapa. Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naweza kusema hii ndiyo tauhidi yetu sisi, hatukumgawanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya masala si masala ya kujibiana. Watu wana itikadi kwamba kuna rububia na uluhia na al-asma wa sifat, na sisi tunasema la, Mungu hagawanyiki, ni Allahu ahad. Jamaa, amkeni kidogo, wasenzeni hizi nzito mtakazopambana nazo. Sisi tunasema Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, bas. Lakini sasa kumekuja itikadi ya Mungu kugawanywa, na hapa ndipo kwenye matatizo. Mungu ni mmoja. Sasa wao kwambia, lakini hapo kuna rububia bana na uluhia. Tayib, nasema watu kaburini itakuwaje kaburini? Suala ya kaburini, malaika wale watakuuliza nini? Man rahmanuka?
Man rahimuka, man rabbuka. Tauhidi yetu kaburini utaulizwa tu man rabbuka, hakuna la ziada. Ina maana ukishakufaulu man rabbuka, hakuna tena kule mbele kule kwamba kuna kikwazo. Waman ilahu waman rabbuka. Na hii ndio tauhidi kubwa ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah. Isitoshe wa malaikatihi. Imani kubwa tumepata katika Ummati Muhammad. Sasa suala nakuuliza wewe, wajijua kwamba wewe ni Ummati Muhammad? Na ikiwa wajijua sema alhamdulillah. Ikiwa hujijui, sasa tujijenge kwamba sisi tumewashinda umati wa nyuma, kwamba wao wameamini baadhi wakakufuru baadhi, sisi tumeamini kote. Walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi, na malaika zake wote. Malaika ni ajsadi nurania, ni ziwiliwili za nuru. La yaakuluna, hawali, wala yashrabuna, wa inma qutuhum tasbih wa tahmid. Kipande kama hiki ndio kitamsaidia kila Muislamu ambaye kwamba katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nakusomea ile aya ya kwetu sisi nimekusomea, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Wasikize hawa watu wapotofu ni kwa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika hiyo sura Al-Baqara tena, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Huku kullun amana billahi, sisi tumeamini wote. Sasa nani umati bora? Sasa angalia, kabla hatujaja sisi tumeshapangiwa tusiwe umma wa potofu. Umma Muhammad sisi wa potofu. Na ikiwa mtu atatoka katika umma Muhammad atakuwa ni mpotofu, basi sasa hoya amejitia motoni mwenyewe. Sote tumeamini, ilikuwa vipi kisha kwa kufuru? Vipi alikuwa mtume ni mtume kisha asiwe ni mtume? Haya, si tena tafsiri. Mwenyezi Mungu awaambia hawa watu, thumma antum haula, nyinyi hao, taktuluna anfusakum, mawaua watu wenu, watukhrijuna fariqan, na mawatoa mapote, minkum, kutokana na nyinyi au miongoni mwenu nyinyi, min diyarihim, kutokana na majumba yao, tadhaharuna alaihim, mkisaidiana juu lao, bilithmi waludwan, kwa madhambi na uadui, wa in yatukum usara, wakiwajilia nyinyi mateka, tufaduhum, wawakomboa, wa huwa muharramun alaikum. Vipi kitu mmechukua ahadi kisha mkaitoa? Ummati Muhammad, wallahi wewe ni mtukufu sana. Hata tukipalilia palilia katika utukufu wa ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, ilikuwa mtu mathalan atafanya zinaa na mke wa mtu na dada ya mtu atafanya zinaa, akitoka asubuhi pale pameandikika fulani amezini, ni aibu, si aibu? Sisi hatuna, si watu fanya namna hiyo. Ikaja tu mtu akafanya tena kwa kujifakhirisha, mimi nililala na fulani, kwa kujifakhirisha tu. Lakini Mwenyezi Mungu ametusitiri, ila kwa sasa ile madhambi yetu ndio tumewekewa ukimwi. Ukimwi mbaya sana. Mshika mtu utabadilika, atakwambia dawa unaona haswa tu. Tumezidi asili yake ilikuwa hakuna. Ummati Muhammad hatuna markaz, lakini sasa waharikishwa Ummati Muhammad. Tumesahau ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Ummati Muhammad. Ummati Muhammad katika utukufu wetu, katika sharafu yetu, hawa wanyama, mbuzi, ng'ombe, ngamia, hao wote hao walikuwa watu nyuma wale. Walikuwa hawali. Sisi leo tulikuwa twali. Sasa ukiyafuata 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 utayapata yote. Hii ni sharafu imekuja kwa Ummati Muhammad kwa sababu ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam.
Sasa sisi tumewashinda watu kwa imani. Mal iman? Wa qalat al-a'rab amanna, sio qul lam tu'minu bal. Sikiza furaha hiyo. Walisema Waarabu kwamba sisi tumeamini. Walamma yadkhul al-iman, imani ni mzito. Aina al-iman? Tara al-iman, aina al-iman? Lau sasa tutazunguka wapi mahala Waislamu kwenye nguvu kwa imani? Sote sasa tuko chini ya watu fulani, watu fulani. Imani ni kitu kikubwa sana. Na ndio Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akasifiwa na Mtume. Ameshinda na nini Sayyidina Abubakar? Ameshinda na kitu ambacho kwamba kimetulia katika moyo wake, al-iman. Angalia imani ya watu wa nyuma, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, watu wachache waliwashinda wengi. Leo bwana tumekuwa wengi, tunashinda na wengi, sababu gani? Imani imepungua. Lakini pamoja na yote sisi tumesifiwa ni ahlul iman. Kwa ajili hiyo naomba kwa haya tuliyozungumza machache, Mwenyezi Mungu inshallah atupe imani ya ithubutu katika nyoyo zetu mpaka na sisi tuwe kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa imani. Darasa hili inshallah litakuwa ikiendelea kwa dakika hizi hizi zilizokuwa mimi dakika 20. Hizi si dakika za kuendelea. Ikiendelea pengine mpaka saa 3:15 inshallah itakuwa imemalizika. Sheikh Salim na Sheikh Salim tutakuwa tukitabaruku kujielewa ni nani sisi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa fahamu tujielewe ni nani sisi. Wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu atubarikie mkono wetu, atubarikie watoto wetu. Na hapa wale waangaliaji hawa ni watoto wa Al-Ghanam tulioko hapa na Manazil Al-Abrar na Shamsul Huda na Madrasa Nuru na Maalama, na hizi ni madrasa ambazo kwamba mzee alizishikanisha. Hivi tulivyo sisi ni mzee ametushikanisha. Na kwa bahati nzuri hawa ni wakaja Al-Habib Said Muhammad Albid aliwaka hii darasa, mimi ndio nilimwambia siku na alikuwa na mapenzi yake mbele, alikuwa ni mtu mpenda elimu, si mchezo. Alikuja Sheikh Salim sio mpaka katika hii daktari hapa mbele ule mlango, alifika pale akarudi mbio nyumbani, kwa sababu alikuwa hawezi kufika hapa mbio, na ilikuwa mvua ya shuka. Siku ya pili akaniita, wallahi kwamba sisi katika darasa kaambia ustadhi si namna hiyo, alikuwa kufika mpaka pale kwenye ule mnara. Sasa kutoka mbio mpaka msikitini siwezi, na mvua imeanza kuvuma, mimi nikarudi nyumbani, nikamwambia ustadhi, baada ya leo ndio basi. Wa intakala ila rahmatillah. Sasa tumshukuru mzee wetu, hii ijtimaa hii yeye aliyokusanyisha. Tena alikuwa na ahadi kweli kweli, watu wa Ghandari huku akishika mwenyewe, sijui nani alikuwa fahamu hapa. Huku lenyewe mtu wa Ghandari alikuwa amekuja hakuja, alikuwa yeye huku akishika mwenyewe asubuhi basi. Na sisi tukaweka mtu asikuja basi. Lakini naomba insha Allah, madamu tumekusanyishwa kwa kheri, Mwenyezi Mungu aukurudishe mkutano wa kheri, mkutano wa ilmu, na hawa wazee waliokuwa leo Imam Ibrahim na mzee wetu Sheikh Al-Abudi, na walikuwa pamoja kama Sheikh Salim Ramadhani alikuwa naye muda mrefu sana, naye pia taala ila rahmatillah. Wote insha Allah Mwenyezi Mungu atawatekelezea mpango hizi, na sisi Mwenyezi Mungu atujazie. Allahu wa rasuluhu a'lam.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا معرفة الهدى. رب وفقنا وفي كل ما ترتضي مولى وقنا كرما، وارزقنا على نجاتنا وأعطنا اختيارنا أحبابك ووفى كل شيء. ربنا اصلح لنا كل شؤون وأقر برضاك واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسلنا ذلك وصلاة الله تغشى المصطفى ما إلى الحق دعانا في كتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام.